Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Ummy Mwalimu ameendelea na ziara yake mkoani Morogoro, ambapo leo amefika katika wilaya ya Mvomero, na baada ya kufika katika wilaya hii amepata fursa ya kutembelea na kukagua miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika wilaya hii. Moja kati ya miradi aliyoikagua baada ya kufika katika wilaya hii ya Mvomero ni ujenzi wa bweni pamoja na bwalo la chakula la shule hii ya sekondari Sokoine. Na baada ya kukagua ujenzi huu, Ummy Mwalimu ameonyesha kutokuridhishwa na matumizi ya fedha takriban milioni 700 ambazo zimetumika katika ujenzi wa bwalo hili. Katika hatua nyingine, Waziri Ummy Mwalimu amewaonya watumishi wa wilaya hii kubadili matumizi ya fedha za serikali pasipokuwa na kibali cha TAMISEMI.
Changamoto kutakuwa na chochote wanachotaka kuongeza walete barua, lakini baada ya kuleta taarifa, lakini hawakuleta taarifa. Na ilikuwa mwezi wa pili.
Kwa sababu huwezi kubadilisha matumizi ya fedha bila kuomba kibali wizarani. Wewe kama ulitoa milioni 700 ukajenge bweni na bwalo, zilitakiwa ziende kule. Alafu hapa ndio ukasema hapa tumeangalia ujenzi haujakamilika, tunahitaji fedha kiasi gani. Sasa mimi nimekuja kuona kazi ya milioni 700 ya bweni ndio iliyonileta hapa na bwalo, na tulidhani kwamba zilitakiwa zikamilishwe kwa milioni 700. Bweni mpaka shilingi ngapi?
Ule mchanganuo sina kamili, lakini kulikuwa na
Kwa hiyo hapa mlichochota hapa mmechota kiasi gani? Mliomalizia hapa ya tiles, kulikuwa hakuna tiles.
Zilikuwa zipo, kwa hiyo zilikamilishwa. Sasa kiasi nafikiri kwenye taarifa.
Sasa hapa ndio ngumu kuona matumizi ya fedha za serikali, nitajiridhisha vipi?
Kwenye madarasa, Mheshimiwa Waziri, samahani, fedha zile ziliingia mwezi wa 8 2020. Zilipoingia maelekezo yalichelewa, yalikuja mwezi wa 12. Kabla ya maelekezo kuja,
Nyie mkajua ni za kumaliza. Haya, kazi.
alitumwa mhandisi wa TAMISEMI, akaja wa mkoa pamoja na wa halmashauri. Wakaelekezwa wafanye tathmini hizi hela zifanye nini. Walipofanya tathmini ikaenda. Baada ya kwenda ndo baadaye wao walipendekeza, kwa sababu tumeelekezwa ili tuweze kupokea wanafunzi, tuhakikishe kwamba tunafanya marekebisho ambayo yatawezesha wanafunzi kuingia.
Lakini kumbe nyie kuna kazi ambazo ni muhimu tu. Kwa utaratibu nachotaka kusisitiza, zingatieni wakurugenzi, zingatieni utaratibu katika matumizi ya fedha za serikali. Kama imekuja fedha unadhani umeambiwa ujenge darasa mawili wakati kuna maboma mawili hayajakamilika, wananchi wamejenga, unaandika tu. Badala sisi ya kujenga darasa jipya, hebu turuhusuni tuzezeke madarasa haya, fedha iliyobaki tunaenda kujenga matundu ya vyoo. Mbona ni jambo la kawaida? Kwa hiyo siku nyingine, mkurugenzi, usirudie kufanya kitu ambacho umefanya hapa, kwa sababu hapa ni kuenda kinyume na maelekezo ya matumizi ya fedha za serikali. Kwa sababu mimi najua bweni limeisha, najua fedha ya bwalo imetosha. Sasa tuende sasa tuambie injinia wa mkoa tunakamilisha kwa shilingi ngapi pale? Maana hizo hela ziko wapi za kuleta kila siku kitu ambacho pale wameshatumia shilingi ngapi?
Ya, ni kweli.
Twendeni pale pale.
Sawa sawa.
Hapa msipite wengi jamani. Nasikia kama kizunguzungu wenyewe watu. Mimi hapa natuma timu ya kuja kufanya uchunguzi wa matumizi ya fedha ya milioni 700 ili nijiridhishe kama milioni 700 iliyotumika imetumika kwa ajili ya matumizi gani. Kwa sababu mkiniambia milioni 700 imeisha na kazi, maana hata ukitoa hiyo milioni 82, 600 ziko wapi?
Na mbili 600.
600. Kwa hiyo sijaridhika na matumizi ya fedha katika sekondari hii ya Sokoine Memorial High School.
High school.
Sijaridhika. Kwa hiyo nitatuma timu, lakini wala nisihangaike, mkuu wa mkoa yuko hapa. Kwa katibu sasa injinia naye ulikuja hapana, acha nitume timu kutoka wizarani. Acha nitume timu kutoka wizarani inipe mahesabu kwamba milioni 700 imetumikaje, ili sasa pia iniambie inahitajika kiasi gani ili tuweze kukamilisha hii kazi. Nadhani mimi nifanye hivyo. Mimi binafsi sioni kama kuna milioni 700 hapa. Kwa macho tu ndugu zangu, mnaona mwenyekiti wa chama mkoa? Milioni 700 unaiona hapa? Kwa macho.
Kwa macho milioni 700 sio.
Hata mimi sioni. Sawa. Kwa hiyo kwa milioni 700 hatuioni, acha nitume timu ya kuchunguza.
Tuna milioni 150 ambazo tumezipokea katika serikali hii ya awamu ya sita. Tumejenga zahanati katika kijiji cha Difinga, lakini pia tumejenga zahanati katika kijiji cha Ndole, Tumejenga zahanati katika kijiji cha Chenzema milioni 150. Lakini hospitali yetu ya wilaya tumepokea bilioni 1 ambayo ujenzi unaendelea kama alivyoona pale na maelekezo alikuwa ameyatoa. Tunategemea pia kuendelea kupokea hela kidogo kwa ajili ya kukamilisha kazi zote ambazo zitakuwa zimebakia kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini tumeenda kukagua vile vile kwenye sekondari yetu hii ya kumbukumbu ya Sokoine, ameona ujenzi unavyoendelea, pamoja na kwamba kuna maeneo hajalizika nayo na ametoa maelekezo, lakini tunategemea kuendelea kupokea fedha.